Mwenye balaa, ni mtu mwenye nuksi, ni mtu usiokubalika, ni mtu usiopendwa. Mashetani wanajua jinsi alivyo huyu, kimruhusu afike mara fulani amefanikiwa.
Yes.
Huyu namjua huyu, nikimruhusu tu aingie kwenye biashara ameshatoboa. Nikimruhusu tu akae kwenye familia, afurahi na familia yake, acheke kwenye ndoa yake. Nikimruhusu tu aolewe huyu ameshatoboa kimaisha. Hivyo anavumisha upepo wa kichawi unaondoa furaha ya maisha yako, ama unakurudisha ulikotoka, ama unakuwa ni mtu mwenye matatizo, mtu mwenye magonjwa. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila upepo uliovumishwa kwenye maisha yangu, sema ninaukemea leo kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Upepo wa kichawi, upepo wa kipepo, sema ninaukemea upepo kwa jina la Yesu. Ule upepo uliovumishwa ili uniumbishe nirudi kwenye magonjwa, kwenye matatizo, kwenye shida, hebu sema leo ninaukemea. Sema nyamaza kwa damu ya Yesu.
Yes.
Sema amen. Kwa upepo unavumishwa, unaweza ukavumishwa hata kanisani, upepo unavuma. Wewe upepo unaona tu, yani unaona tu watu ni scattered tu, yani mara huyu anagombana na huyu, mara huyu, mara huyu, mara huyu. Ni upepo unaletwa kishetani. Lengo la upepo ili utusambaratishe. Lengo la upepo ili watu wagombane. Lakini sikiza nikwambie, kuna upepo mwingine unaitwa upepo wa dhoruba unaolitenda kazi la Bwana. Upepo huo wenyewe unakusanya, upepo wenyewe unakuweka uwe sawa. Ninaugiza upepo wa Bwana ukusanye kwa jina la Yesu. Ukusanye biashara, ukusanye kazi, ukusanye ndoa, ukusanye watoto, ukusanye masomo. Hebu sema amen. Bwana akamwambia Hezekia, je, hii mifupa hii inaweza kuishi? Hezekia akasema, Bwana wewe unajua mtu alishakufa zamani, amebaki mifupa, anaishije? Kama akiishi unajua wewe, unayaweza wewe. Mungu akamwambia Hezekia, tabiria ile mifupa kwamba mifupa unaweza ukaishi. Hezekia alipoitabiria, maandiko yanasema upepo ukavuma kwa kasi, ukaanza kukusanya mfupa na mfupa mwenzie. Inavumisha upepo kwenye ulimwengu wa roho, ukusanye biashara iliyopelekwa mbali, ikusanye mtaji uliopelekwa mbali, iwakusanye wale watu waliopelekwa mbali na maisha yako, ukusanye watoto, ukusanye mume. Hebu sema njoo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Upepo huo wenyewe kazi yake ni kukusanya. Amen.
Amen.
Unajua kabisa kwamba mkono huu mfupa wake uko pale, mkono huu, mguu huu mfupa wake uko pale. Baada ya kukusanyika, akasema sasa nyama zianze kutokea. Mara nyama zikatokea, mwisho nikawa ni jeshi kubwa mno. Ninaamuru leo, wewe unaonekana ni mifupa mikavu, upokee nyama kwa jina la Yesu. Pokea nyama ya biashara, pokea nyama ya watoto, pokea nyama ya ndoa, pokea nyama ya afya. Hebu sema napokea kwa jina la Yesu. Ila kwanza upepo kwanza utulizwe.
Yes.
Wagerasi watoke kwanza. Amen, amen.
Amen.
Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema jioni hii ya leo ninaukemea upepo uliovuma kwenye maisha yangu.
Jioni hii ya leo ninaukemea upepo kwenye maisha yangu.
Upepo wa kutawanya.
Upepo wa kutawanya.
Rudia tena, sema upepo wa kutawanya.
Upepo wa kutawanya.
Sema leo naukemea kwa jina la Yesu.
Leo naukemea Kwa jina.
Wewe huwezi kujua mambo haya, ila kuna upepo kabisa wa kazi yake ni kutawanya. Yaani unakutawanya mtu na mtu, unatawanya.
Kabisa.
Amen. Inaruka tu upepo kwenye ndoa, yani mnapendana mara ghafla upepo ukiingia tu pa ndoa haipo. Amen, amen.
Amen.
Wagerasi wanaanza mchepuko. Majeshi, majeshi. Upepo kabisa. Ukiingia tu kwenye masomo tu pa. Aisee, mimi naacha masomo. Nini nimepata bodaboda, naenda kuendesha bodaboda. Majeshi, majeshi. Umeajiriwa huko nyumbani kwa mtu unafanya kazi. Upepo ukishaingia tu pa. Unaanza kusema bosi wewe mimi na mshahara naweza kukulipa. Anaweza mimi ndo nakulipa mshahara. Unaweza kulipa wewe unisumbui. Upepo umeshatumwa. Hebu sema leo naukemea.
Leo naukemea.
Sema tena naukemea kwa damu ya Yesu.
Leo naukemea Kwa damu ya Yesu.
Amen, amen.
Amen.
Tuone namba 2 hapa. Namba 2 ni kumfuata, hebu sema kumfuata katika eneo alilokuwa analitawala.
Kumfuata katika eneo
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Amen.
Tumeona namba 1. Namba 1, Yesu aliukemea upepo. Hebu sema Yesu aliukemea upepo. Namna ya kumshinda mwenye nguvu ya Wagerasi.